Suma, wakati mwingine ni kisaikolojia unaishinda nje.
Yeah. Sio uwanjani.
Tunakuja na tunawachapa, unaelewa zile unaona.
Yeah, hamsha hamsha yani.
Na sana naona wanawapa Yanga advantage hiyo ya kuwa na amshamsha ya kwamba sasa tukutane tutawachapa tutawachapa.
Yeah. Yeah, hii haina kipengele.
Wakati ninavyojua mimi gap kati ya Yanga na Simba limepungua. Bado Yanga wana slight advantage, lakini kuanzia pale Simba alifungwa 5, akafungwa 2, sijui akafungwa 1, sijui akafungwa 1.
Yeah. Akafungwa moja.
Simba amefika fainali ya shirikisho.
Ya shirikisho.
Yaani sio kwamba wana timu nyepesi kama ilivyokuwa wakati wanafungwa bao 5.
Yeah, kweli.
Ya, wamefika fainali ya shirikisho na wanawake na Mpanzu wamewaahidi.
Kweli kweli, yeah.
Wasijipe huo unyonge kwa sababu hata uwanjani mimi naona tofauti sio kubwa.
Kina Mutale hao. Sio kubwa.
Simba anaweza akaingia kwenye hii mechi akashinda, akatoka sare.
Akashinda na akawa bingwa.
Yeah, lakini jinsi ukiangalia mitandaoni ni kama vile wanatengeneza ile kwamba bwana as long as hiyo game yani kama vile ukiangalia sana nadhani Suma wewe unafuatilia mitandao.
Acha tucheze tu basi.
Yanga ndio wanatamba sana.
Yeah. Sana.
Kwa nini?
Na juzi hilo aliandika hii haina kipengele kabisa.
Yaani unaona sasa na Simba nao nadhani wangejiboost katika hiyo engo ya mashabiki kwamba bwana tunakuja, tunacheza na tunawafunga.
Kuwa hatuogopi.
Yaani kitu ambacho kinawezekana kabisa, sio kwamba kuna huge gap. Kuna wakati ujue Simba walifungwa hadi goli 2 walishangilia. Wakati ule pengo lilikuwa kubwa.
Yeah, Simba ile 2023 sio hii.
Lakini kwa sasa hivi huu unyonge ubaridi tunaita huu, unaweza ukaenda hadi kwa wachezaji. Wakati hiyo game tu ni game ambayo iko open na yeyote anaweza akashinda.
Akashinda.
Ila sijui tu kwa sababu haijachezwa kwenye tarehe ambao wanaitaka ndio maana wame,
Au labda legendary pia na yeyote yule atakayeshinda, labda kutokana na timu mechi zitakazocheza before hiyo ya Simba na Yanga na Simba, labda kukabidhi ubingwa mbele, yani kati ya hao wawili nani atakuwa bingwa, hilo labda pia linaweza likawa linawatia hofu.
yani mimi ninachohisi
Kusema fulani achukue ubingwa kutokana na mchezo wetu sisi.
na ndicho ambacho kinakaribia kutokea, kwa sababu nahisi Simba atashinda mechi zake zilizobaki, Yanga atashinda mechi zake. Nahisi wana asilimia kubwa.
Na itabaki pointi moja tu.
Na hasa ukiangalia katika mazingira haya, uwezo dakika hizi za majeruhi uwezo ukasema kuna jambo litatibuka sana. Kwa mfano Simba anacheza timu zilizoshuka,
Okay.
ni kiuwezo tu ziko chini ya Simba, wala tusiambiane wala nini.
Yeah.
Na hata timu ambazo Yanga anacheza nazo kiuwezo tu ziko chini ya Yanga.
Chini ya Yanga.
Yaani hapo hatuhitaji hata masuala ya waamuzi wala nini. Kwa hiyo definitely mechi ya wao kwa wao ndio itaamua bingwa. Na kama kila mtu akishinda, maana yake Yanga atahitaji sare tu pambano hilo, na Simba atahitaji pointi 3.
Bingwa nani? Sare. Point 3.
Itakuwa ni kama finali. Lakini kuelekea kwenye mechi nimesikia maneno mengi. Unajua Simba hawajaridhika na tarehe 25.
Hiyo tarehe 25.
They can't come out. Hawawezi kuzungumza hilo kwa sababu nadhani shinikizo kidogo limekuwa kubwa. Lakini hawajaridhika sana. Ila kama kitu unagundua kwamba ni lazima tucheze,
Basi wafungwe hizo mechi mbili zilizobaki.
hauwezi kugomea. Hapana, Simba wana nafasi ya ubingwa.
Yaani labda kama wana wasiwasi sana wafungwe ili bingwa atangazwe labda kwenye mechi ikiwa imesaliwa moja.
Hawawezi vyovyote vile itakavyokuwa. Na huwezi vile vile kusabotage hata mechi, kupanga labda wachezaji dhaifu, kwa sababu nilisikia hiyo minong'ono kwamba bwana, kwa sababu na sisi tuishushe hadhi dabi, labda upange wachezaji dhaifu. Ukifungwa goli 7-8 inaingia kwenye records.
Ndio umefungwa. Safari sijui mabango yatawekwa wapi.
Inahesabika they still the team.
Wanaweza wakalipia matangazo.
Ukifungwa goli 10, unajua mwaka 77 Yanga alifungwa goli 6.
Na Simba.
Mpaka leo haijawahi kuvunjwa hiyo rekodi, hata Simba kuirudia. Na kila siku kwa nini tunaizungumza? Kwa sababu alifungwa bao 6. Hata hivyo, kisa cha bao 6 ni kwamba Yanga walifukuza timu nzima.
Timu nzima.
Yani kabla ya mechi, kabla ya huo msimu, baba zao, babake Haji nani, wakaenda kuunda timu, ikaenda kuunda timu inaitwa Hapana.
Manara.
Kwa hiyo Yanga ndio walikuwa wanatengeneza timu mpya.
Okay. Mpya.
Simba akatumia advantage kwa sababu alikuwa na timu nzuri.
Kabisa.
Lakini mpaka leo sisi tunachojua Yanga alifungwa 6.
6 ni kama 2023 Simba pia walikuwa wanatengeneza timu.
Hatuelewi sisi habari ya wakati, historia haitaeleza kwamba ilikuwaje.
Yes.
Kwa hiyo Simba they can turn up na mimi naamini wanaweza wakashinda mechi. It's up to them. Kwa sababu hii mechi ilikuwa ni lazima ichezwe.
Yaani iwe isiwe, inyeshe liwake, lazima ichezwe
Ilikuwa ni lazima kwa sababu tungemalizaje ligi Suma?
bila dabi kurudiwa.
Kwa sababu ungesema mechi yani dabi hairudiwi alafu Yanga anakuwa bingwa kwa pointi moja. Hata Yanga wenyewe
Wasingeridhika.
yeye unasema kwa sababu Simba hakucheza na nyie, Simba angewafunga angekuwa bingwa.
Yeah.
Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ni lazima ichezwe. Naona kusiwe na kujidanganya danganya kwa hapa na pale hivyo, kwa sababu nilisikia watu wanasema Simba wanaweza kuwapa wachezaji wao.